Miili minne iliyoopolewa kutoka Ziwa Viktoria hii leo na kufikisha idadi ya vifo kutokana na ajali ya mashua iliyofanyika huko Homabay kufikia 6. Haya yanajiri huku ikibainika kuwa huenda walioabiri mashua hiyo hawakuzingatia kanuni za usalama wa majini. Aidha, asasi za usalama zikitoa onyo kwa wale watakaopatikana wakikiuka kanuni hizo zinazojumuisha kutopakia mizigo na abiria katika mashua moja. Laura Otieno anatuanzia taarifa zetu jioni hii.
Katika ufuo wa Paya, kaunti ya Homabay, Askofu Vincent Adobo anafanya maombi maalum kwa wale wanaoendesha shughuli ya kutafuta miili ya waathiriwa wa ajali ya mashua iliyotokea Jumanne usiku katika ufuo huu. 8 kati ya watu 19 walioabiri mashua hiyo walikuwa waumini wa kanisa lake waliokuwa wakielekea kwenye hafla ya maombi iliyoratibiwa kufanyika katika eneo la Ndhuru, ila safari yao ikakatika ghafla.
Jana hiyo watu wetu wachache walikuwa watu 8, wawili ndio walipatikana. Mmoja alikuwa mtoto ambaye alifariki na mmoja alikuwa mama ambaye alisaidiwa. Wengine walibaki kwa maji.
Kwa sasa idadi ya vifo kutokana na mkasa huo imefikia 6, huku manusura 6 waliookolewa hapo jana wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Homabay. Kulingana na nahodha wa mashua hiyo, ajali ilichangiwa na upepo mkali uliotikisa chombo chao.
Juu upepo venye ilikuja ikanitupa mbali kiasi, so nimeona hiyo inaitwa drum, drum moja, nikajishikilia, nikaachana na hiyo bag, nikaswim.
We want to educate our people to use safety devices. If they had safety vests, probably the fatality would not have been as high as it is now.
Asasi za usalama hata hivyo zinapania kuanzisha msako ziwani ili kuhakikisha usalama unadumishwa majini.
We don't want circumstances where we are getting materials and passengers being loaded onto the same vessel. We also want to read out those people who have always taken advantage of the fact that maybe there is less policing in the lake.
Huku shughuli ya kutafuta miili ikiingia siku yake ya pili, wadau husika wametaka jamii zinazopakana na ziwa kupewa mafunzo mapya ili kuepuka madhila kama haya. Laura Otieno, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homabay.
Taarifa za hivi punde zaashiria kuwa mwili mmoja mwingine umepatikana na kufikisha idadi waliofariki katika mkasa huo kuwa watu 7. Polisi na waokoaji wanaendelea kutafuta miili iliyosalia.